Hello my people, good morning. Mambo vipi, mpo poa? Nawapenda sana jamani, kumekucha. Kumekucha sasa, saa 11 tumetoka kutoa mzigo hapa, wamebaki 32. Mungu ni mwaminifu, wamebaki 32 na natoa madishi sasa, nawekea dishi moja tu la chakula, nitawatolea madishi chakula, nitawekea dishi moja tu. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. Alfajiri sana ya saa 11 sasa hivi 5 am. Yeah, tumekuja kuchukua hapa ili kwamba tupeleke mzigo. Yeah, bado wamekuwa wakihitaji wale jamaa, kwa hiyo tumewapelekea, wamechukua bana tano. Yes, kwa hapa wamebaki 32. Mungu ni mwema. Kesho nafikiri wanaweza wakaisha, ikimpendeza Mungu kesho wanaweza wakaisha. Na tumeagiza mzigo lakini bado foleni ni kubwa sana, haieleweki ni lini tutapata, lakini Mungu ni mwema. All the time God is good. All the time God is good. Toa beseni, unganisha hapa. Toa ile na hii, unganisha hapa. Unganisha na hii hapa. Toa, toa. Swalidondosha hiyo. Unaona anavyokimbilia. Toa na kile kichwa kidogo weka hapa. Wabaki na beseni moja tu. Mungu ni mwaminifu jamani. Tia humo. Tunamshukuru, God is good all the time. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Kama una swali wewe uliza hapo, mambo mengine yatafuata. Karibuni sana. Karibuni. Hawana hata njaa, hawana hata shida. Unaona wamekaa wametulia tu. Hawa wanajidai kama wanakuja kula, wanakuja tu kulala kwenye beseni. Hawana lolote. Hawana lolote. Kuna mtu alisema nimeona kama kinyesi cha brown hiki hapa. Mmoja mmoja sana wanatoa kinyesi cha brown hiki hapa. Lakini siwapi dawa yoyote. Wanapata chakula safi, wanapata maji safi tu. Siwapi chakula chochote, siwapi dawa yoyote. Na hamna kifaranga kitakufa. Sasa wameshaingia sokoni, unaona kinyesi kama hiki mmoja. Unawekea dawa gani sasa utanunua wawekea hao? Kwa hiyo siwapi dawa yoyote mpaka wanaisha hawa. Na hii yawezekana sasa kwa sababu nimewacha muda mrefu kwenye hii keji, sijawabadilisha kwenye hii keji. Hii keji imechafuka vibaya mno. Niliamua tu kuacha huku nipumzike tu kwa usafi usafi, kwa kuhamisha hamisha. Nitakuwa tuhamishie huku, lakini niliamua tu kuacha huku nione je watafika. Lakini ndio hao wamefika. Imenisaidia hata bajeti ya malanda yangu, maana hayo malanda yenyewe kuyapata sasa hivi mipunga ilishapungua sana, watu wanasubiri kuvuna, malanda upatikanaji wake nao ni mgumu kidogo. Kwa hiyo niliamua tu ngoja niwaache humu nione mpaka mwisho watafika. Si nilikwambia wanataka tu kulala humu kwenye beseni, sio kula. This wadudu wanasumbua hawa. Jamani, mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Mungu awabariki. Nimewambia huu ndio msimu wa kutengeneza pesa. Kwa hiyo changamka, changamkia fursa ili ufanye mambo yako na wewe. Changamka, changamkia fursa ili na wewe ufanye mambo yako. Changamka, changamkia fursa ili na wewe ufanye mambo yako. Changamka, changamkia fursa ili na wewe ufanye mambo yako. Sawa ndugu zangu. Haya, mimi nawapenda sana jamani, muwe na siku njema. Tutaonana baadaye. God bless you my people. I love you.